Mmoja huko ni mbali, hapo utapanda gari sawa, lakini sunna ni utembee kwa miguu. Likauli Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, na hii ni kwa kauli ya sahaba Ali ibn Abi Talib, Allah radhi naye, anasema mina sunna an yakhruja ila al-eid mashiyan, katika sunna ni kutoka kwenda kuswali swala ya Idi mtu akiwa anatembea kwa miguu. Hii ni hadithi amepokea Imamu Tirmidhi, wakala hadithun hasan, akasema hii ni hadithi iliyokuwa njema, haina mgogoro wowote. Kwa hiyo hii ni sunna hii ambayo wengi tumeiacha. Kwa kuwa una gari basi unaona mimi naenda na gari, kwa kuwa una pikipiki mimi napanda pikipiki. Tunaiacha sunna, na kitu kikiitwa sunna basi ujue kina faida kubwa katika ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayusannu lirajuli an yatajamala waliyalbasa ahsana thiyab, na kwa wanaume wanatakiwa wafanye tajamul, yani wajiweke katika hali ya unadhifu na kupendeza na wavae mavazi mazuri zaidi. Kwa wanawake unajua tena sitara inatakiwa, kama fi sahihi al-Bukhari an Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qal, katika Sahih Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Umar Allah awe radhi nao, anasema akhadha Umara jubbatan min istabraqi, Umar alichukua juba katika istabrak, yani katika hariri, tubahu fi suqin faata biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, linauzwa sokoni, akaenda nalo kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, ibtaghi hadhihi, yani ishtariha tajammulan biha lilaidi walwufud, nunua hili ya Rasulullah ili wewe unavaa ukipendeze kwa ajili ya sikukuu ya Idi na hata wakija wageni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamjibu Umar, innama hadhihi libasu man la khalaqa lahu, vazi hili ni kwa yule ambaye hana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa nini anasema hivyo Mtume? Lianahu kana libasan harira, lilikuwa ni vazi la hariri. Mtume kakataza wanaume kujipamba kwa hariri, dhahabu, mapambo yoyote yale, dhahabu na hariri, mwanamume hatakiwi ajipambe kwa namna yoyote ile. Hayo atakwenda kujipamba nayo peponi insha Allah. Wanawake kwao ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa wafanye namna hiyo. Hili ni jambo linalotakikana wakati kwa ajili ya swala ya Idi. Fa amma almar'atu fatakhruju ila al-Idi ghairu mutajammila wala mutatayiba wala mutabarrijatun wala safira. Kwa mwanamke anapotoka kwenda kuswali swala ya Idi hatakiwi ajipambe wala ajitie manukato, hatakiwi wala awe ni mutabarrija, yani anavaa nguo zenye za kumwacha wazi mwili wake, liannaha ma'muratun bitasatturi munhiyatun ani tabarruji bizinat wa ani tatayubi hala alkhuruj, kwa sababu kisheria mwanamke amekatazwa asitoke bila kujisitiri na asitoke akiwa amejipamba pambo wala amejitia manukato wakati anatoka nje, kwa sababu atakutana na wanaume ambao sio maharimu wake. Hivyo anapoenda kuswali swala ya Idi avae nguo ambayo sio za rangi rangi, avae nguo ya rangi moja na awe amejisitiri kuvaa jilbabi, na kwa wale ambao wanawajibikiwa wavae mpaka niqabu kwa ajili ya kwamba wasionyeshe nyuso zao. Yuaddi salata bikhushuin wa hudhuri alqalb, katika kuswali swala ya Idi iswaliwe kwa khushui na moyo huo umehudhurisha. Wayakthuru min dhikri llahi wa duaihi, na mtu akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu dua mbalimbali. Wayarju rahmatahu wa yakhafu adhaba, anafanya hivyo akiwa anataraji rehema za Allah na anaogopa adhabu za Allah. Wayatadhakaru bilijtimai nnasi fi salati ala saidi lmasjidi, ijtimai nasi ala almusalla al-idi, ijtimau nasi fi lmaqami al-a'zam baina yaday llahi azza wa jalla. Wakati anaposwali swala ya Idi, mkusanyiko ule mkubwa wa watu umkumbushe mkusanyiko mkubwa atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wayara ila tafadhulihim fi hadha almujtama fayatadhakkaru bihi atafadhul alakbar fi alakhir, akiwaangalia watu jinsi ambavyo walivyo na katika hali tofauti, wengine wamevaa mavazi mazuri zaidi, wengine wamekuja na magari kifahari, wengine wamekuja hivi. Akaona Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha waja wake hapa, akumbuke jinsi itakavyokuwa pia siku ya Kiyama watu watakuwa na hali mbalimbali kwa mujibu wa matendo walioyatenda, na yeye ajitahidi kuwa kwenye wale wenye matendo yaliyo mema.
Yaqulu taala: undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd wa ala al-akhirati akbar darajatin wa akbar tafdila. Allah anasema angalia jinsi tulivyofadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine hapa duniani, na akhera itakuwa na daraja na itakuwa ndiyo kule fadhila iliyo kubwa zaidi. Walyakun farhan bi ni'mati llahi alayhi biidraki Ramadan wa amalun ma tayassara fihi min as-salati was-siyami wal-qira'ati wal-qiyami was-sadaqati wa ghayru dhalika min at-ta'at. Na wakati wa kusali Idi basi mtu afurahi, asiwe amenuna. Ile ni siku ya sikukuu, ni siku ya kufurahi. Afurahie na kumshukuru Allah kwamba amemwezesha kudiriki Ramadhani, amemfanyia wepesi kufanya ibada mbalimbali kama swala, kama saumu, kusoma Qur'ani, visimamo vya usiku kwa waliojaliwa, kutoa sadaka na mengine katika mambo ya tii. Afurahie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi wa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila za Allah na rehema zake, basi kwa hayo wafurahie Waislamu. Hiyo ni kheri kuliko yale ambayo wanayakusanya katika maisha yao ya dunia. Kwa hivyo wawe watu wanaonyesha furaha na bashasha siku ya Idi, isiwe kama ni msiba vile. Haya maradhi ya korona, basi watu ndio wanatoka kama wanaenda msibani. Ni swala ya Idi na furaha iwepo, pamoja na kuchunga tahadhari za kiafya ambazo tumeambiwa na wataalamu.